Na katika hiyo spirit, makanisa ya independent pamoja na kuomba waliweza kusimama imara, hata wengi wao wakiwa members wa Mau Mau. Na pamoja na kuomba, ninaamini kuna ile kazi wewe unastahili kufanya kama binadamu na ile ingine unamwachia Mungu. Na hapa hata nikiuliza members wa wale wa Mau Mau wakati huo, ijapokuwa wakati mwingine watu ambao hawaelewi na historia wanaonyesha ni kama ni sehemu chache zingine zilipigania uhuru, wengine hawakupigania uhuru, na hiyo ni uongo na ni ubinafsi ambayo taifa hili la Kenya inastahili kuacha. Na huu ubinafsi ndio umetupeleka vibaya, ijapokuwa watu wa Kenya ni watu wenye bidii sana na wanapendana, lakini uhasama ambao unaoletwa na uongozi mbaya wa especially watu wenye nia mbaya na wanasiasa wasio na mwelekeo ndio inapeleka nchi yetu kando. Lakini kama tungesema mambo na ukweli, taifa hili lingekuwa na umoja mwema na uwiano, tukijua sisi zote tulihusika. Na nilimuona Deacon Nzyuko mahali hapa, ako hapa, Deacon Nzyuko, unakumbuka namba yako ya Mau Mau ni namba ngapi? Unaijua?
Mimi nilikuwa Mau Mau,
Ulipigana
nilipigana, nilihamishwa, nilianzia huko Lukenya, huko tunaita kwa Lubai,
kwa Luvai?
nikaenda ya kule Kajiado Isinya, nikaenda kule Kirinyaga, kule kunaitwa Kandongu, nikahamishwa huko Hola, nikaenda huko Manyani, nikamalizia Shimo la Tewa. Bwana asifiwe.
Haleluya, hiyo ndio ushuhuda. Huo unatosha, huo unatosha
Basi kwa hivyo tulikuwa kile kiliitwa Mau Mau ni watu walikataa uongozi wa mbeberu, na ndio chanzo cha kanisa letu la African Brotherhood Church. Bwana awabariki sana.
sana.